Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow. Yeah. It's that Z.
Shilawadu, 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 mmenitoa chambo. Shilawadu anasema kwamba eti ndugu yetu Diamond Platnumz wakati yupo katika mgogoro mzito wa kimahusiano kati yake na kukiwa na mwingine video vixen maarufu Hamisa Mobetto, naye akidai mtoto aliyejifungua hivi karibuni naye ni wa Diamond. Mzee baba amechoropokea kwingine kwa mwanadada aliyewahi kushiriki katika mashindano ya Big Brother Africa kama Idris Sultan. Namzungumzia nani? Dillish Mathew. Wameonekana Zanzibar huko wakila raha, na Shilawadu wanasema kwamba eti hawajakutana kwa bahati mbaya. Hawa watu itakuwa wana mipango ya muda mrefu ya kwenda kujipumzisha kwenye visiwa vya marashi, inasemekana. Lakini eti sasa huku na huku, huku na huku, nimejaribu kumnyapia nyapia Chibu hapatikani, ila tukimcheki meneja wake si atampa mkonga eti salamu au Babu Tale.
Hello?
Halo, salamu.
Yes.
Mambo vipi?
Mabaya.
Kwa nini mabaya ndugu yangu? Pole sana.
Nimekuwa kwenye foleni hapa nachelewa airport naenda zangu Mozambiki.
Unaenda wapi?
Mozambiki kuna show, nataka kuja?
Bila shaka mimi nitakataa tena.
Ah, twende.
Ndo mmemchukua na Dilish pia huko ndani.
Ndo nani?
Huyu aliwahi kuwa mshiriki wa nini wa Big Brother.
Big Brother si Sultani eh?
Sikia, si Diamond ameonekana Zanzibar huko anakulabata na mwanadada Dilish Mathew.
Diamond kwa airport nakwambia tuenda Mozambiki. Sasa Zanzibar umesemaje? Ndio maana nakuuliza eti Sultani kanunua Diamond ya pete anataka kumvisha Wema au? Mimi sikuelewi unachoongea. Unanichanganya kweli hapa. Big Brother kashinda akapata hela, kanunua pete ya Diamond anataka kumvisha nani? Hebu niambie, nipe ubure.
Huyu Dilish wa nani wa Namibia.
Namibia si nani yule rais anaitwa nani huyo? Rais wa Namibia anaitwa nani?
Aitwa Dilish Mathew.
Ndo rais huyo? Ah, da, nimsimfahamu. Ni mwanaume huyo.
Au kuna labda deal la kibiashara alikuwa anafanya na Diamond, labda ma photoshoot na nini.
Ndio maana nakwambia hivi, ndio maana nasema hivi, njoo airport, kama una mtu airport mwambie aje sasa hivi tuangalie tunavyoondoka, piga picha nini, post ma Instagram nini, watu wanakupiga show za kimataifa. Kwa hiyo uweke habari kama hizo, eh? Hebu mtume mtu airport hapa tunakusubiri basi.
Hizi za Dilish tuziache hizi.
Hivi ndo nani au anataka dish? Mimi najua dish internet hiyo si ya dish la Azam ambao unapata Clouds TV clear, naangalia za Fiesta, Tombaya.
Diamond sasa hivi hali yake ikoje? Amerudi kwenye furaha, maana yake ilikuwa kuna vita huku Mobeto huku Zari.
Vita? Kwani nasikia Osama amekamata picha zake za ngono. Kwa hiyo vita haiwezi kuendelea sasa hivi. Akifanya fujo tu Osama sasa hivi anatoa picha zake za ngono sasa.
Tabasamu lake limerudi kama zamani au?
Tabasamu ni nyimbo alimba Mr Blue hiyo, si ndio? Na nani yule Steve R&B eh?
Kwa hiyo Diamond Zanzibar alienda kufanya nini?
Ndio juzi hapo kwa na harusi Diamond alikwenda kuperform. Akupa taarifa kamili. Sawa. Kuna show Mozambiki. Sawa, kuna sehemu inaitwa Pemba Town. Sasa dishi nakupa hiyo. Sawa. Kama una mtu pale mwambie aje. Alafu tukitoka hapo tunamalizana sisi kwenye negotiation, tukimaliza tunaenda kupiga Maputo. Tukitoka Maputo, sawa, tunarudi hapa Jumatatu, Jumanne tunakwea pipa tunaenda Uingereza. Sawa. Tukitoka Uingereza tunakwea pipa tunaenda Uganda. Tukitoka Uganda Marekani. Tukitoka Marekani tunaenda sayari inaitwa Jupiter. Sasa hivi tunapiga show hadi kwenye sayari zingine. Hiyo imekaaje?
Acha.
Habari hiyo sio habari?
Hiyo habari kubwa hiyo.
Sasa hebu peleka hiyo habari alafu nikupe ubuyu mwingine. Nimekwambia mtume mtu basi aje kupiga picha basi.
Hiyo mnapandia South Africa au mnapandia NASA kule Marekani?
Tunakwambia NASA ndugu yangu. Ndio maana nimekwambia tukitoka huko tunaenda moja kwa moja, bwana Diamond karanga hizo, bwana hizi karanga zinauzika balaa.
Zinauzika sana. Na kwenye 40 ya Abduli mtaenda mtoto wa Mobeto.
Kama alikwa kama na nini familia yake kitualika tuseme Islam. Sehemu yote tunaenda ambayo mwaliko utoke kwa wazazi.
Anahusishwa lakini kidamu kwamba na yeye pia ni baba ule mtoto.
Hamna mtu anakataa kama kidogo kuhusishwa kidamu sawa. Kuna mtu anakataa mtoto, lakini sijaona amehusishwa. Kwa hiyo usiingilie kumsakizia mtu wakati mtu labda mwenye mtoto mwenyewe anakaa anaangalia watoto.
Au Diamond anasubiri mtoto akue akapimwe DNA.
Angalia kauli hizo zitakuponza Sudi. Najua hii interview huwezi kuirusha hata siku moja.
Bwana, hamna chochote bwana kinachoendelea, sisi tunafanya kazi tu ndugu yangu.
Hiyo ya Jupiter kweli au fiksi baba?
Ya Jupiter tunaenda, inabidi ni kampeni ambayo inatakiwa ikafanywe kwenda kwenye sare. Katika mtu mmoja aliyochaguliwa ni Diamond.
Ah, ataenda huko na Azari.
Hapana peke yake anaenda. Kuna kila nchi, kuna baadhi ya nchi kama 10 zinachaguliwa. Kwa katika mtu aliyochaguliwa mmoja ni Diamond.
Da, ametisha sana Baba Abduli.
Bwana, inabidi afa anatangaza, inabidi ashoot na DJ Khaled karibuni. Da.
Kwa Baba Duli sasa hizi yuko na furaha. Huenda labda alesababisha kupata kismati cha hiyo deal ya kwenda Jupiter ni nani?
Baba Duli ndo nani sasa? Unanichanganya sasa, tunachanganyana sasa.
Dilish.
Unanichanganyana sasa. Baba Duli ni nani? Tuzungumze vitu ambavyo ana mtoto anaitwa Abduli.
Diamond. Duli.
Duli Sykes au?
Ah, Duli Nasibu. Uko naye hapo?
Tunafahamu hapana. Ndio kwa airport, sisi tunakutana airport babu. Ndio maana nakwambia njoo pale airport ufanye interview vizuri. Tuma mtu, wewe mwandishi gani wa habari huna habari? Nakupa nusu saa. Mimi ndo kwanza niko Kinondoni hapa. Tuma mtu ufanye pikipiki njoo ufanye interview yako fresh pale. Tunakupa free interview. Mimi nimekusha kuruhusu.
Nakuja.
Unaongea na mimi? Njoo mwanangu, usichelewe.
Hatushindi.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.